Fahamu Malkia Nzinga, malkia wa Afrika aliyediliki kupambana na Wareno kwa miaka 37. Na hapa ndipo maneno ya wahenga yanapozidi kushika hatamu: asiye na utamaduni huwa mtumwa kwa mwenye nao. Hii kauli inaweza kuthibiti kama hauwezi kutambua chanzo cha Malkia Nzinga ama mchango mkubwa wa malkia huyu. Malkia huyu katika historia ya Afrika anazungumzika kuwa ni mpambanaji ama ni moja kati ya watu wapambania uhuru wa Afrika. Alikuwa ni mtawala wa Ndongo ambapo ndipo hivi sasa tunaifahamu kama Angola. Alikuwa ni mtawala mwenye nguvu zaidi aliyefanikiwa kuwaweka kando Wareno kukaa mbali na miliki yake kwa takribani miaka 35. Katika njia ya kupambana na Wareno alilazimika kumiliki eneo kubwa za falme zote ili kuweza kuwa na majeshi mengi zaidi, kuongeza nguvu kwa ajili ya kupambana na Wareno. Malkia huyu aliweza kukabiliana na Wareno na kukumbana na matukio mbalimbali, na matukio hayo yaliweza kumsababishia kuwa chanzo cha kupoteza uhai wake. Japokuwa watu wengi wamekuwa wakijadili kinaga ubaga kuhusiana na kifo chake, kwani kilikuwa ni kifo cha ghafla alipokuwa amelala na ndipo mauti ilipomkuta. Malkia huyu aliweza kumiliki majeshi yake pamoja takribani kwa miaka 60 na mpaka umauti ulipomfika kipindi cha mwaka 1663 akiwa na umri wa miaka 81. Matokeo ya kazi yake yalipelekea Wareno kushindwa kuvuka katika upande wa kusini magharibi mwa Afrika mpaka umauti wake ulipomkuta. Na ndipo watu wengi kutoka katika eneo hilo aliyokuwa akimiliki walikuwa wakiwa na imani ya kuwa huenda Wareno ndio waliosababisha kumpoteza maisha Malkia Nzinga. Ama kwa hakika Afrika kiujumla tunajivunia kuwa na mashujaa wengi kama hawa waliojaribu kupambania uhuru wa Afrika. Malkia Nzinga amezidi kuingia katika vitabu vya kihistoria kwa maana yeye alikuwa anafahamika ni kama malkia wa Kiafrika mwenye nguvu zaidi kuliko wanawake wote waliojaribu kuweka kwenye historia ya kupambania uhuru wa Afrika kutokana na kuwa na miaka mingi kuishi katika vita na kupambana na Wareno. Na hii ndiyo iliyokuwa makala fupi ikielezea harakati za Malkia Nzinga ambaye ni malkia aliyediriki kupambana na Wareno takriban miaka 37. Jina langu ni Boniface Alphonse Mwapwele. Basi usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.